Mimi ninachofahamu walimu huwa wanafanya mazoezi ama wana train timu kutokana na aina ya wachezaji wanaoenda kukutana nao. Ndio tulitoa hapa siku moja tulizungumza kisa cha Edin Dzeko. Kocha alimweka benchi alafu yeye akawa amekasirika kwamba kwa nini kocha ameniweka benchi. Mwalimu alipofanya substitution yetu ya kumuingiza yeye ndo timu ikaelemewa. Baada ya mechi kuisha, walikuwa wanacheza I think na AC Milan. Wakasema sisi tulikuwa tumetrain siku nzima kucheza na Man City ambayo ina Edin Dzeko. Tulipata tabu kwa sababu Edin Dzeko kwenye huu mchezo hakuanza. Unaona, lakini baada ya yeye kuingia sasa kwetu sisi ikawa ni rahisi kwa sababu tukafahamu Manchester City wanaenda kucheza vipi. So kwangu mimi kama ukiniuliza ni option ya kuchagua Suleiman Mwalimu kwanza ama Elie Mpanzu au Jospin Loemba kuanza kwenye force number 9, nadhani mwalimu angeenda na force number 9.
Ni pigo kwa Young Africans kumkosa Mohamed Hussein. Namna ya mechi ya fainali ya leo.
Sasa tunataka tuone kuna vitu nadhani na nini kwa sababu
Unajua kabla ya Mohamed Hussein Simba ilikuwa inamtumia Shadrack Boka na hawakumchukua,
Simba Yanga.
Yanga
I mean Yanga, sorry. Na hawakumchukua Mohamed Hussein kwa sababu Shadrack Boka ame drop. Walikuwa wanataka kupata a perfect match.
ushindani, yes.
Yaani mtu ambaye atampa game time ili asi relax.
Kama hivi sasa, mmoja anakosekana,
Kama hivi ambavyo iko sasa hivi. Mmoja anakosekana, mwalimu hana mawazo mengi sana.
hivyo ndivyo anavyotakiwa sasa kwenye football.
Ndio inavyotakiwa kuwa hivi. Upande wa kule juu bado Yao Kouassi Attohoula hajarudi kwenye ile peak yake. Anakuja lakini bado hajarudi. Akirudi kwenye peak yake bado hata akikosekana Israel Mwenda, mwalimu bado ana option.
Ila Mwenda
Na hii inaweza isimpe wakati mgumu sana mwalimu kwa upande wa Shabalala, kwa sababu Shadrack Boka amesha prove kila kitu kwenye ule upande.
Lakini kuna makosa amekuwa akiyafanya kwenye mechi za hivi karibuni.
Mimi makosa yapi sasa tunayozungumzia labda?
Makosa yapi Saidi? Labda
Kwani hujawahi kushuhudia mpaka mashabiki wakimpigia chapuo Mohamed Hussein?
hivi karibuni. Makosa yapi? Tusirudi kule kwenye klabu bingwa abeshe, no, tulishaelekeza hivyo ni vitu
Huko huko.
Saidi, usiwahi kufikiria kwamba utakuwa na mchezaji atakayekupa perfection 100% msimu mzima.
vinatokea ndani ya mpira.
Kwa hiyo hakuna doubt kwake.
Hakuna doubt kwake. Ameprove odds kwa sababu amekutana na watu wengi wenye intensity kubwa, wenye weight kubwa na bado amebattle nao vizuri.
Ngoja ondoke ndo utajua sasa.
Wengi wanazungumza kwamba Shadrack Boka ni mzuri kwenye kuzuia lakini sio mzuri wa ku.
Nani anazungumza maneno?
Nani kafunga goli mechi
Mwambie akawaulize Azam.
Mwalimu, wewe unasemaje kocha? Wewe ni kocha.
na
Mwalimu, hili likoje? La Shadrack Boka.
JS Kabylie?
Yaani kwamba kukosa.
Yes, kuna JS Kabylie, nenda kaangalie mechi na Azam mpaka
Okay.
Nani kafunga goli la tatu kama sio mzuri kwenye kushambulia?
Yoro, angalia tu.
Kukosekana eh?
Na kitu ambacho mwalimu atafaidika kuwa na Shadrack Boka ni pace ya Shadrack Boka. Itamatch vizuri.
Mwandike, naomba kidogo kabla ya kocha hajahitimisha. Tunapozungumza ubora haina maana huyo mtu yuko kitu akifanyi.
Anaweza kuwa bora lakini akafanya makosa.
Lakini end product ya Shabalala haiwezi kufanana na
Sahihi.
Shadrack Boka.
Shadrack Boka. Kwa maana end product ya Mohamed Hussein inaonekana kuwa ni bora zaidi kuliko ya Shadrack Boka.
Shadrack Boka.
Ndio tunaposema kwamba kwa maana ukiwalinganisha wao wawili kwa sababu ndio wanacheza kwenye hiyo nafasi.
Na ndio hicho ambacho nakiuliza.
Kwenye issue ya end product bado Mohamed Hussein ana nafasi kubwa ya kuwa kuofa vitu vingi kuliko Shadrack Boka. Hapa tunavyozungumza walinzi waliofunga magoli mengi, yeye yupo Shabalala na mabao matatu, ana assist mbili kama sio tatu. Amehusika kwenye magoli 6.
Ana assist 3, ana magoli 3.
Sasa kwa hiyo hawezi kufanana na Shadrack Boka kwenye issue ya end product hiyo ipo hivyo.
Kwa ni pengo, si ndio?
Kwa sababu sio lazima afunge.
Majukumu Saidi.
Sio lazima afunge, pia anaweza akaassist. Lakini pia tukumbuke
Jukumu lake la kwanza ni lipi Farid?
jukumu la kwanza la mlinzi yote ni kuzuia.
Basi.
Kama ilivyokuwa jukumu la kwanza la kipa ni kuzuia mpira usiingie golini.
Kuzuia mpira usiingie golini.
No matter atakuwa anazuia kwa namna gani.
Sahihi.
Jukumu la mshambuliaji ni kufunga, haijalishi atafunga kwa namna gani. Lakini kuna vitu sasa vya ziada. Sasa hao wote ni walinzi wanacheza kwenye hiyo nafasi na tunafahamu ubora wao kwenye kuzuia. Sawa, lakini inapokuja option ya kuangalia end product, kitu cha mwisho anachoenda kuofa wakati timu inashambulia, obvious Mohamed Hussein anakuwa ana nafasi kubwa kuliko Shadrack Boka. Kwa hiyo kukosekana kwa Mohamed Hussein haina maana kwamba Boka hawezi kwenda kutoa end product nzuri, lakini bado uhalisia utabaki pale pale kwamba hao wawili ukichukua kwa compare nafasi zao, bado Mohamed Hussein atakuwa na nafasi kubwa kwenye swala la Kitu cha mwisho anapokuja kukuofa. Kwenye kuzuia hamna shida. Lakini kitu cha ziada ni nini kwenye mpira wa kisasa? Tunazungumza kwamba ubora wa walinzi wa pembeni kwa mpira wa kisasa ni overlapping, kwa maana namna ambavyo wanapanda mbele, wakiwa wanapanda mbele saa wote wanapanda mbele. Kitu cha mwisho
Unasaidiaje timu kwenye eneo la mwisho?
mi bado nakuwa nipo upande wa Mohamed Hussein kwenye issue ya end product.
Okay. Malima, unasemaje? Bakari Malima, Jembe Ulaya.
Kwangu Saidi, unamkosa Dickson Job, mchezaji muhimu kabisa Yanga Afrika pale. Unamkosa Mohamed Hussein, mchezaji ambaye kwa sasa hivi nadhani alikuwa ameshaonesha uwezo mkubwa sana. Tofauti alivyoanza mwanzo yani. Mwanzo alianza kama kwa kusuasua yani. Lakini kadri muda ulivyokuwa unakwenda alikuwa anaonesha ubora wake, na kwa sasa hivi nadhani ni mchezaji muhimu sana Yanga Afrika pale.
Lakini okay.
Unamkosa katika game ya leo. Boka si mchezaji mbaya, lakini Boka anapopata mawinga ambao wajanja wajanja wenye kalba kama ya Ribase ya Mpanzu, nadhani huwa ana tatizo sana la marking, na inapokuwa 1v1 Boka anakuwa sio mzuri sana.
Wana kashkash.
Sasa nadhani kwangu mimi kukosekana kwa Shabalala inaweza ikawa ni pengo kubwa sana katika mechi kama ya leo. Maanake unajua katika game kama ya leo uwezi ukatarajia sana mabeki wa Yanga Afrika kupanda kutokana na mpango kazi wa Steve Barker atakavyowapa wachezaji wake, kwa kujua ni uimara wa mabeki wa Yanga ili wasipande inatakiwa ni wawekee watu wa aina gani.
Okay. Watu wa aina gani?
Sasa nadhani kwa Boka anapokuwa anafanya marking, manake jukumu mama la beki ni kukaba.
Okay.
Kwa maana hiyo kutimiza lile jukumu lake la kukaba, anapokutana na mawinga tuseme kama Ribase au Mpanzu, nadhani kidogo inaweza ikawa kwake, inaweza ikawa ni ngumu sana yani.
Au Musa, nani, Abraham Musa. Sawa.
Kwa maana hiyo kukosekana kwa Shabalala mimi naweza nikasema ni pengo kubwa, manake una Dickson Job hayupo, Shabalala na kwenyewe hayupo, backline nadhani kidogo inakuwa haipo katika muundo wake bora zaidi.
Ni pengo. Sawa.
Saidi, mimi labda niongezee hapo.
Ndio, ongezea tena.
Kabla ya kuja Zimbwe, Bwana Chadrack Boka kacheza mechi takribani 3 dhidi ya Simba, kama niko sahihi eh? Tukianzia ngao 1-0 2-0, alikuwepo Shadrack, sio mgeni wa hizo mechi. Performance yake ya hali ya juu, na zote hizo Yanga walishinda. Kwa hiyo huwezi kuwa na mashaka na mchezaji wa aina hiyo, kwa sababu kabla ya ujio wa Zimbwe huyo yupo
Okay.
Umemwelewa kocha lakini?
na of course kocha yeye anasema kutakuwa na pengo.
Umemwelewa kocha? Kwa sababu
Sasa hilo pengo ndio mimi najiuliza kwa mchezaji ambaye alihudumu kwenye nafasi hiyo kwa hiyo klabu kwa muda mrefu kwenye hizi mechi.
kuna kitu na nini?
Hiyo kuna vitu tunataka kuchanganya, vitu vimebadilika.
Kuna vitu vimebadilika. Sawa. Kwenye hiyo safu ya ulinzi ambayo ilifanya wao wakapata ushindi, Dickson Job hayupo.
Ni sahihi.
Sawa. Kama hiyo haitoshi,
Center back wa
opponent ambao walikuwa wanakutana nao wakati huo kutoka Simba sasa hivi hawapo.
Sawa.
Kwa maana ni upande ambao always ndo nakuja sasa.
Tuzungumzie Yanga hii na wachezaji wake Faridi. Sitaki kuangalia opponent.
Nakuja. Tunazungumza watu ambao wanaenda kuwa face. Sawa? Kwa maana ya Libasse Gueye, Anicet Oura au ndo na possibility za kucheza nafasi Elie Mpanzu. Sio, unaelewa? Ndio kitu ambacho kocha anajaribu kuzungumza kwamba tunafahamu center back always ndo anakuwa watu wa mwisho kabla ya golikipa kufanya clearance. Sawa? Kwa kuna makosa, ndio maana hata kwenye kucheza hawaitwi center back. Sawa? Anaitwa anapewa ni unakuwa na left back, si ndio, wa kushoto, lakini wale wa katikati pia wanagawanywa wa kulia na kushoto.
Na kulia. Kushoto.
Kwa nini wamegawanywa wao wa kulia na kushoto na sio wale wa pembeni wawekwe kwamba huyu wakati na huyu wakati? Tunaelewa?
Kwamba majukumu, makosa yote yanafanyika pembeni. Watu wanaotarajiwa kufanya clearance ni watu wa katikati. Ndio maana kocha akazungumza kwamba pia anakosekana nani? Dickson Job.
Sawa, Job anapokosekana yuko Bakari.
Sasa Dickson Job alikuwepo kwenye mechi ya mwisho iliyo, yani ndio mechi ambayo aliumia ya dabi. Si ndio? Timu ilikuwa na wakati gani? Kwa sababu mmoja wa wachezaji ambao wanaonekana walikuwa ni kwenye kiwango ambacho sio kizuri ni Mohamed Hussein ambaye alikuwa anacheza mechi ya dabi.
Kwenye mechi ipi hiyo? Ya dabi.
Si ndio?
Sawa, sawa.
Anaonekana alisumbuliwa sana na Libasse Gueye. Kwa hiyo kama alikuwa anasumbuliwa na Libasse, maana yake obvious watu ambao walikuwa wanakuja kufanya clearance ni nani?
Na alitoka
Dickson Job.
ni center back.
Watu wa katikati. Si unaelewa? Sasa huyu anakosekana na mwalimu ndo alimwamini kwamba anaweza kuwa ni mtu sahihi wa kwenda kupambana na winga wa Simba. Si ndio? Lakini watu walikuwa wanafanya clearance pia, mmoja pia ana nini?
Nimeuliza kwani kwenye ile mechi hayupo.
Anakosekana. Sawa? Obvious natarajia kumuona Ibrahim Bacca anaweza kaanza na Mwamnyeto. Ingawa Frank Assinki pia alipata nafasi ya kucheza hapa, lakini bado Mwamnyeto hapa anaingia kama favorite wa kwanza. Si ndio? Ukiwa na Bacca, ukiwa na Mwamnyeto, una Libasse Gueye, una Anicet Oura. Hatujafahamu watakuja kucheza na mshambuliaji gani sasa, kama ni force number 9, either ni Elie Mpanzu ama atakuwa ni Noloemba ama nani yeyote ambaye atakuwa ameanza, ama Suleiman Mwalimu. Kuna kitu cha kimuunganiko hapa kinakosekana. Usiangalie Yanga akiwa amecheza na TRA United. Mind you, hii ni derby, final game. Ni game ambayo watu wanahitaji kushinda. Sasa ndio kitu ambacho kocha anakimaanisha kwamba
Kwani Faridi una wasiwasi na Bacca na Mwamnyeto?
Yaani una wasiwasi na
Taratibu, taratibu, taratibu.
Machange,
hapana, unashindwa
Naam.
unajua unapokuwa na Dickson Job,
kuelewa na Bacca.
unapokuwa na Bacca, alafu huku pembeni labda unakuwa na Boka. Tuzungumzie unaanza na Boka. 1v1, Boka huwa anakatika sana. Mtu anaokuja kusahihisha makosa muda mrefu anakuwa ni Dickson Job.
Kocha, nakuelewa. Kumbuka.
Sasa anapokosekana Dickson Job, ujue backline inakuwa iko kwenye balance.
Kocha, toa taratibu. Dickson Job, kama nitakuwa na kumbukumbu vizuri mtanikumbusha. Dickson Job kama usaidizi mkubwa huwa anaotoa kwa Israel Mwenda. Bacca usaidizi mkubwa anaotoa kwa Shabalala.
Kabla ya Shabalala.
Kabla ya Shabalala au Boka.
Kabla.
Sawa?
Kwa turudi nyuma.
Achana na Shabalala, Boka anatoa kwa beki wa kushoto, si ndivyo?
Anatoa kwa beki wa kushoto, tuweke hivyo.
Nimewagawa kama ambavyo walikuwa wanawagawa Garincha last born hapo, si ndio? Wakati huo ukiwa na Khalid Aucho anashuka katikati, sio? Anakuja kuwa mtu wa tano. Lakini sasa hivi huna Khalid Aucho, una aidha Duke Abuya ama Damaro Camara.
Hivi na kesho kati ya Duke na Damaro au muda kuna
Sasa kabla tujafika huko, katika hawa wawili Duke Abuya, Camara,
tumalize pia na hapo pia kwa sababu muda bado.
Tumalize kwanza la hili la bwana beki wa kushoto ambaye anaonekana
Duke Abuya na Camara, hawa wakiwa wameenda kutoa usaidizi kushoto na kulia, hapa katikati panabaki empty. So automatically Duke Abuya ama Camara lazima ashuke, si ndio? Anakuja anakuja kuwa mabeki watano. Hiyo ndo pattern ya Yanga siku zote.
mara nyingi sana waga inakuaga ni watatu.
Sasa Dickson Job hayupo. Tuna Mwamnyeto, kapteni, national team player, panga pangua kwenye AFCON yote amemaliza na Bacca na amekutana na watu kweli kweli.
Kapteni national team panga pangua kwa Gamondi. Hapa anaonekana hatoshi.
Sio kwamba hatoshi, ana uwezo wa kusimika vizuri tu na akakupa unachokitaka katika asilimia zote.
Huku kwa wananchi anaonekana hatoshi.
Unajua mimi na kuwa mgumu ku underrate uwezo wa Boka kwamba atashindwa kufanya kitu wakati tayari amesha prove
Kwenye mechi hizo.
kwenye mechi nyingi.
Sasa yani kuna
Sawa.
Yaani mimi sitaki kuamini
mimi nakuelewa.
kwamba Chadrack Boka anakwenda kukutana na Libasse Gueye ndo winga bora ambaye ameshakutana naye
Mimi nakuelewa Machanga.
Sijui kama unanielewa lakini.
Sasa hapo umechukua kwa moja kwa moja.
Yes.
Sawa. Kama umenote maelezo yangu, nimezungumza kwenye issue ya approach ya mwalimu ya kimfumo.
Okay.
Ndio maana nikasema kama wataanza na force number 9, kwa sababu umezungumza hapo issue ya kiungo mmoja kuja deep kuongeza namba ya nini ya watu ambao watakuwa wanalinda pale kuwa watano.
Na hiyo ndio pattern ya Yanga, si ndio?
Lakini tukumbuke hiyo ni pattern ambayo unacheza na timu ambayo imeanza na mshambuliaji wa asili. Angalia kama kuna mechi ambayo Yanga wamestruggle wakicheza na timu ambayo imeanza na mshambuliaji wa moja kwa moja. Alafu compare na Yanga wakicheza na timu ambayo haijaanza na mshambuliaji wa moja kwa moja.
Kwa kiuhalisia kwamba kama Yanga atakwenda kucheza na timu ambayo haina mshambuliaji moja kwa moja, shughuli itakuwa nzito kwao.
Kwa sababu timu,
Wali struggle mechi na FAR Rabat.
subiri nakuja.
Au tunazungumzia hapa ni nyumbani. Mimi nitakupa mifano ambazo washambuliaji wakati wame struggle mechi na Ari, Osman Marwani.
Hizo za FAR Rabat hizo si ndo walimnyoshea kidole? Hizo ndo mechi walimnyoshea kidole. Hizo ndo mechi walimnyoshea kidole nani? Boka.
Game ya kwanza kanyoshwa kidole Isla.
Subiri. Subiri sasa.
Isla na Boka mechi walipewa mechi, kila mmoja kapewa kidagaa chake.
Subiri. Subiri simkwai basi.
Ya kwanza ilikuwa Isla, niko sahihi Machangi? Isla kwamba kule lile goli ambalo limefungwa mwishoni
Zanzibar pale. Ah, ugenini, yes. Alikwenda ugenini.
Subiri basi.
kipindi cha kwanza kapewa kesi Isla.
Kidogo simkwai. Sawa. Timu ikiwa imeanza na force number 9 kwa timu kama Simba, always huwa wanakuwa na namba kubwa ya upande ambao unakuwa na mpira hata sasa katika mahinga wao.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.